Karibu GIO Motors. Leo nakuletea hii ni Mitsubishi Outlander ya mwaka 2013. Kama wewe unapenda kubeba watu wengi, hii gari ina siti saba. Kwa hiyo kama una familia kubwa, hii gari una uwezo kabisa wa kuimiliki na ukawa unabeba familia nzima bila matatizo.
Na ijulikane kwamba hii gari ina injini ya cc 2350 ambayo inatengeneza horsepower 168. Kwa mahesabu ya haraka haraka, nguvu ya hii gari ni sawasawa na pikipiki za Boxer zikiwa 12, na ina transmission ambayo ni CVT ambazo zinajulikana kwa utumiaji mzuri wa mafuta na zinakuwa ziko smooth, yani gari inakuwa laini.
Kwa milioni 31.5 unapata gari nzuri kabisa ambayo inakuwa kwenye kiwango kizuri kabisa cha ubora. Okay, sasa tuingie sehemu ya dereva ambapo wewe kama mmiliki wa gari utakuwa una spend muda wako mwingi sana. Kwanza tunaanza kupitia hapa pembeni, kuna controls kwa ajili ya kupandisha madirisha hapa kama unataka kufungua side mirror, lakini hapa kuna cup holders kama unataka kuweka vinywaji, chupa za maji, lakini chupa isiyo kubwa sana kwa sababu unaona hapa inapoishia. Hii ndo view, nimeweka kamera ambayo ni wide kidogo, ili na wewe upate feeling ya kwamba uko ndani ya gari. Hii ndo inakuwa ni visibility yangu mimi kama dereva nikikaa hapa mbele. Hiki ndo ninachokiona kwenye Mitsubishi Outlander ya mwaka 2013. Hapa tuna cruise control kwamba unaweza ukaseti speed hapa. Ukibonyeza hapa una set speed unayoitaka, kama ni 50 unaweka 50, na maana gari haitozidi hiyo speed. Na kitu kingine cha muhimu cha kunotice hapa, tumeona hizi ni nini? Ni paddle shifters, kwa sababu unaweza ukawa unabadilishia gia hapa, unapandisha gia na huku kuna kushusha gia. Si unaona hii alama ya kutoa kwa huku unakuwa unashusha gia. Hapa kuna button mbili tu hapa za kupandisha na kushusha temperature. Hapa kwenye steering wheel kuna sehemu ya kubadilisha channel na kuongeza sauti. Kwa hiyo hata kama unataka kubadilisha temperature, kuongeza sauti, hautohangaika kutoa macho yako barabarani ili ufanye hivyo vitu. Na hii gari ina push to start. Kwa hiyo cha kwanza ukikanyaga breki pale, alafu ukibonyeza hapo push to start, gari linawaka. Hapa katikati kuna eco mode. Sasa na kitu kimoja ambacho nataka nikizungumzie ni hapa kwenye hii screen. Ukiangalia utaona kuna kitu kimeandikwa Eco Mode, alafu juu yake kuna four wheel Eco Mode. Kwa hiyo hii gari ukibonyeza hapa imesoma, nikibonyeza tena ina maana imetoka. Na hii hapa ni button ambayo ukiibonyeza utaona kuna vitu vinabadilika. Umeona pale sasa hivi imeandika four wheel auto, nimebonyeza tena imeandika four wheel lock, nimebonyeza tena imekuja four wheel eco. Kwa hiyo ina machaguzi matatu. Chaguzi la kwanza ni hii hapa four wheel eco, kwamba hii inakuwa ni four wheel drive, lakini matairi ambayo yanakuwa yanavuta sana ni matairi ya mbele, kwa hiyo inakuwa haitumii mafuta sana. Na ukibonyeza hapa inakuja four wheel auto, ambayo hii sasa hii gari litakuwa lenyewe linachagua kati ya either hiyo inavuta sana matairi ya mbele au matairi ya nyuma. Kwa hiyo system za gari zenyewe zitakuwa zinaangalia kitu gani kifanyike kwa muda gani. Ukibonyeza four wheel lock hapa, hii four wheel lock ina maana gari muda wote litakuwa linazungusha matairi yote sawa sawa bila kupendelea matairi ya mbele au matairi ya nyuma. Kwa hiyo ina maana ukiweka kwenye four wheel lock gari ndo inakuwa ina nguvu zaidi, lakini unachotakiwa kujua kwamba hii four wheel lock ina maana ndo mode ambayo itakuwa inatumia mafuta sana ukilinganisha na mode nyingine. Kwa hiyo kama unataka four wheel drive lakini hutaki kutumia mafuta mengi sana, hakikisha unakuwa kwenye four wheel ambayo mbele yake imeandika four wheel eco. Kwa hiyo hii ndo unaweza ukatembea na four wheel lakini pia ukiwa una save mafuta. Okay, na kwa nafasi ya kati, nafasi ya kati ipo ya kutosha kabisa. Unaweza ukaona kwamba legroom ipo ya kutosha kabisa, miguu yangu hapa, na ukiangalia hapa pembeni kuna hii cup holder kwamba unaweza ukaweka vinywaji vyako, lakini pia hii inaweza ikatumika kama armrest, sehemu ya kuwekea mkono hivi. Kwa hiyo ni gari ambayo walifikiria muda wanaitengeneza, na hizi siti kwa kweli ziko comfortable, ni material yake ni ya kitambaa, kwa hiyo hata kama ikichafuka unaweza ukafuta tu vizuri bila shida.
Na unaona hizi kapeti zake zimetoka kiwandani. Hizi kapeti ni nzuri, japokuwa unaweza ukanunua zile za plastiki, lakini kama wewe huna watoto, kama wewe ni bachelor tu, unaweza ukabaki na hizi hizi kapeti, ila zinahitaji usafi kidogo, kwa sababu ni kapeti za manyoya manyoya. Na ukiangalia humu pembeni, sawa, tunajua kuna premium SUV, lakini ijulikane kwamba Mitsubishi Outlander hii ni model ya katikati, yani sio kwamba ni premium sana na sio kwamba ni ya bei rahisi sana. Kwa hiyo unachotakiwa kujua kwamba ni huku pembeni utakutana na plastiki kidogo, unazisikia hivyo. Hii sio leather, hii sio ngozi, hii ni plastiki tu. Kwa hiyo ujue unapata ulichokilipia. Kwa hiyo hiki kinaweza kikarudi. Pia hizi siti zinaweza zikasogea mbele. Kwa mfano hapa nilipokuwa nimekaa, unaona nimeivuta kidogo hii siti hapa. Kwa hiyo hapa naweza nikapata nafasi kwa ajili ya kuingia huku nyuma. Okay, kama unataka kubeba watu saba, ina maana hii siti utaivuta kwanza mbele, na hapa juu kunakuwa na hii hapa release yake kwamba ndo unavuta hii siti inainama, alafu mtu anapita huku nyuma huku, sababu hapa nimeikunjua, hapa naingia. Kama unavyoona mimi ni mtu mzima kabisa na ni mrefu kidogo. Huku nyuma akikaa mtu mrefu inabidi kidogo afanye manuva yani. Na miguu inakuwa iko juu juu hivi. Kwa hiyo hizi siti sana sana kama una watoto wadogo, hizi siti ndo zinawapendeza sana, ila kwa mtu mzima atapata tabu kidogo, atafika lakini, ila si kwa safari ndefu. Namna ya kutoka ndo kama hivi, unalaza siti unatoka. Mimi niko tayari.
Kama tulivyoambia wateja wetu, hii gari ina siti saba, siti za nyuma upande wa buti ndo kama zilivyo hivi. Hizi siti unaweza ukazifunga buti kuongeza ukubwa buti wako kuwa kubwa, kama una mizigo mingi na una watu. Hizi siti zinakunjika namna hii, zinalala na hii inakuwa ni buti moja kwa moja. Kama unaona una mizigo mingi na una watu abiria wengi, familia kubwa, hizi siti zinanyanyuliwa na kwa sasa buti unavuta namna hii namna hii, watu wanakaa. Ni gari moja ambayo classic, umeme, gari ambayo iko economize kwenye mafuta, ina space kubwa na bado gari ya kisasa, inatumika kwa marika yote, kwa vijana, kwa wazee, kwa wadada, kwa wakaka. Umeme huu hapa. Mitsubishi Outlander 2013, habari ya mjini. Karibu GIO Motors upate gari nzuri kwa uhakika, kwa umakini na kwa ubora.